Tuingilie swala ambalo tulikuwa tunajadili kwenye NTV Sasa. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameyataka mataifa ya Afrika kutilia maanani swala la utoshelezaji wa chakula. Wetangula anasema mataifa mengine ya Afrika hutenga bajeti kubwa za kufadhili vitengo vingine kama vile usalama, huku sekta ya chakula ikitengewa asilimia 10 peke yake kwenye bajeti. Akizungumza kwenye hafla ya kufungua rasmi mkutano wa tano majadiliano wa bunge na Baraza Kuu la Muungano wa Mabunge ya Afrika Mashariki kuhusu kutosheleza wa chakula na lishe bora, Wetangula kadhalika amewataka Wakenya kuzingatia uzalishaji vyakula vya aina tofauti tofauti badala ya kutegemea sana na mahindi na mpunga. Spika Wetangula anasema dhamira ya nchi za Afrika inafaa kuwa kupunguza utegemeaji wa msaada ya kuimarisha uzalishaji wa vyakula vya kiasili.
So as we talk about food security and nutrition, let us be tempted to think that food security will be achieved when Ukraine is in peace. Let's have an achievement of food security because you as members of parliament are proactive and deliberately budgeting for food production, food processing, value addition, post-harvest management, and above all, food exports to earn foreign exchange for our countries to develop.